Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Yaani yeye ni furaha na furaha yake inatokana na kilele chenyewe cha Simba Day. Huyu hapa msikilize. Yo bana. Yo bana, yo bana. Mambo vipi?
Safi tu.
Mzima?
Mzima.
Naona vibe la kufa mtu.
Yaani nimefurahi.
Uko na shemeji.
Yaani kama lost. Hapana. Siko naye.
My sister.
Siko na toka yaani siko naye.
She's my sister.
Ila nimefurahi. Yaani kwamba sisi ndio pambe na sisi Simba Day. Ingawa leo tumenyimwa uzi. Yaani
Kwa faida ya mtazamaji, watu wanataka kujua wewe ni nani, unatokea wapi na kwa nini leo uko hapa?
Mimi naitwa Mariam. Jina lingine Bibi Bomba. Natokea Chamazi. Umeelewa?
Nini matarajio yako kuelekea katika kilele cha Simba Day?
Yaani mahitaji yangu mimi nashukuru Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie tushinde. Tushinde. Hata kama tujashinda, huu ni mpira. Mpira hutaki hasira. Kwa sababu kama mshabiki wa ukweli hataki hasira, inabidi ukikubali.
Watani zenu wanasema jezi zenu zimejaa mawingu. Shida ni
Baba, tangu jana saa 4 ni kuvunja bei. Tunaruka ukuta, tunashuka. Hatujapata kupata hizo jezi. Ila uzi wetu mkali. Hautafananisha na mtu yoyote. Jamani, mwana chake mpeni. Usiharibu sifa. Ila sisi tuko vizuri. Na tuko vizuri sana. Ila uzi mkali hautafananisha na kitu chochote. Wao uzi wao wa Madera.
Unaambia nini watani zenu kuhusiana na sikukuu yenu hii kubwa ya Simba Day?
Wao wameshaiona na kadi zimeshajaa. Wakikubali. Yaani sisi ni wanyonge afu na upenzi wa Simba. Alafu vile vile umesikia? Angalia majibu yanapata kesho huko. Yaani kesho. Yaani redio zote zitarusha. Zitarusha kilo safi.
Neno moja kwa viongozi wenu wa Simba Sports Club kuhakikisha kwamba haya yote waliowafanya nyinyi mnayafurahia. Unawaambia nini viongozi wako?
Hawajafurahisha kwa sababu sisi tulikuwa tumejipanga na hela tunazo. Ila jezi zilikuwa chache. Kwa vunja bei Sinza. Dunia zote tumeenda kusinza kwa vunja bei. Tunaruka ukuta, wanawake tunadhalilika kwa ajili ya jezi. Hata kituuzia shilingi 50,000 tukikubali. Watu wanauza jezi 200,000, 300,000, 150,000, 180,000. Watu wanakubali nje. Kwa nini wasitukubali? Hata kwa shilingi 50,000 tukinunua hata nje nje. Wasimetuharibu. Wametufanyia sio fair kuvaa uzi wa zamani wakati wao wana madela mpaka uchoroni unaachia. Sio fair.
Pole sana.
Nashukuru lakini haina shida, lakini tumewakubali na tuko vizuri.
Mimi nikutakie sikukuu njema dada.
Asante sana mtangazaji, nashukuru Mungu. Lakini Simba Day na Yanga tutakuwa tuko vizuri sababu tumeshajipanga.
Poa, poa, hongera sana.
Asante baba.
Wanapanda na kuelekea katika uwanja ili kwenda kupata burudani ambayo inakwenda kutolewa na Simba Sports Club, mabingwa nchini Tanzania, timu ambayo imefanya vizuri kwenye kombe la CAF Champions League, na hata mashabiki wake unaona wana vibe la kwenda, wana vibe la kufa mtu. Kama unavyoona mashabiki wanazidi kupanda, na hapa nipo na dada ambaye anaonekana ana furaha sana. Unataka kujua anafurahia nini? Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kwa kabisa.
Kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe wewe ni nani, unatokea wapi na kwa nini leo uko hapa?
Mimi naitwa Jasmine, nimetokea Chamazi.
Chamazi? Kipande kirefu sana, pole sana dadangu.
Hata sijachoka sababu nimekuja kufurahia Simba, naipenda. Kwa hiyo usinipe pole, niambie hongera.
Hongera.
Oh, asante.
Wakati unatoka Chamazi, akilini mwako nini ilikuwa kinakujia kuelekea katika kilele cha Simba Day?
Yaani hapa tumekuja kuangalia kwanza uzi wetu, si mmeuona unajieleza. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mazuri na leo hapa tunashinda. Yaani hapa si ushindi tu. Na mwaka jana alituotea hapa, leo tumekuja kurudisha. Wanaume tunajieleza.
Wenzenu mechi iliyopita juzi walikwenda kupoteza kwenye siku ya kilele. Mwisho wa siku baada ya mechi wakawa wameondoka, sura zimewashuka. Wewe je, ikitokea Simba akafungwa kwenye mechi ya leo, hali yako itakuwaje?
Kwanza haiwezi kufungwa na kuhakikishia. Na hata ikifungwa itakuwa ajali kazini au kama Mandonga. Wale Mandonga usitufanishe na sisi. Yanga kama Mandonga. Sisi Simba, unaambiwa sisi ze Simba. Alafu kauli mbiu yetu tunaijua, wale beauty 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 mambo ya urembo. Kwa hiyo usifananishe na sisi na warembo, sisi Simba bro.
Sasa warembo wenyewe si ndio nyinyi?
Sasa sisi warembo ndio Yanga, sisi sio ya warembo.
Msimu uliopita Pape Ousmane Sakho alionekana kufanya vizuri kwenye kikosi chenu. Kuna ingizo jipya Augustine Okra. Nini matarajio yako kwenye mchezo wa leo kwa mchezaji wewe?
Yaani tunatarajia kunyunyiza mwaka mpya, ambaye tetemi mtu ligi hii. Kwa kwanza picha inaanza tarehe 13 kwenye ngao ya jamii, atetemi mpaka ligi inaisha. Tunanyunyiza tu mwaka huu.
Unakutana na Enoch Inonga Baka, unamwambia nini sasa hivi?
Tunawapenda, tunawategemea, tunawaamini.
Mimi nikutakia sikukuu njema.
Tunashukuru.